Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika Racing Show. Tupo katika mkoa wa Tanga, tuko nje ya jiji la Tanga, eneo linaitwa Pongwe. Hapa ni Super Special Stage na hii ni Service Park na gari ziko parc ferme hapa tayari kabisa kwa kuanza mashindano ya mbio za magari mzunguko wa tano unajulikana kama Tanga Rally NRC 5. Shughuli ni nzito, gari 16 ziko hapa, kila mmoja akitafuta kumaliza, lakini wengine wanatafuta point kwa ajili ya kugombea championship. Category ziko tofauti tofauti. Tutakuja kuangalia wapo kina Sani hapa, yuko Mzee Gurpal, yupo Munge ambaye leo anaondoka kama gari ya kwanza, lakini wapo madereva wengine wakina Emmanuel Limo, wakina Jamil Shabai. Wote tutazungumza nao tuone kile ambacho wamejiandaa kwa asubuhi hii ya leo, hasa katika stage ya kwanza na stage ya pili. Strategy zao ziko vipi? Nikukaribishe sana mtazamaji wetu wa Racing Show, ukae nasi hapa ili uweze kujua kile ambacho kinaendelea. Kwa sasa tukazungumze na madereva kwanza, alafu tujue wameamkaje, wamejipangaje kuattack katika stage ya kwanza. Karibu twende wote.
Tunamshukuru Mungu kwanza tumeamka salama, gari pia iko salama kabisa, iko fresh. Na tumewekwa position ya kwanza kuanza. Kwa hiyo tunaomba Mungu huku tunakwenda huku tumalize salama. Pressure iko kubwa, maana hii pressure ilikuwa sina nayo kabisa. Sababu jana hata reki nilikuwa nafanya, najua tuko mimi nitakuwa wa 4, wa 5, wa 6 huko nyuma, lakini sasa nilivyooneka kwanza itabidi nimwambie navigate kidogo, itabidi tukaze buti.
Tuko sawa, tumejiandaa, tuko tayari.
Uko car number 2?
Ndio.
Car number 1 ilikuwa Arusha. Sasa hivi umekuja na position ya pili.
Ndio.
Pressure ya nafasi ya pili na nafasi ya kwanza.
Afadhali ya pili. Ya kwanza kidogo inakuwa na pressure. Yeah. Lakini ya pili sawa.
Strategy iko vipi kwenye stage ya kwanza?
Tutasukuma lakini sio maximum, tutajaribu kusukuma tuone tunakaa wapi na wengine, alafu tuta plan second na third loop after that.
Gari iko sawa, sema imenianzia misa hapo kidogo nyuma, ila nataangalia inavyokuwa, labda baada ya stage moja naweza ikaachia, lakini kidogo inaniletea miss. Nitajaribu kusukuma lakini bado hii gari naye kidogo sijawahi kucheza nayo, ndo kwanza nacheza nayo kwa mpaka nizoee kidogo, lakini kwa sasa hivi nataka kwanza ile miss itoke afu tuangalie inakuwaje.
First loop tutachukua pole pole, tutaangalia afu tuta progress pole pole. Yes.
Otherwise ukiangalia gari zilizokuwa mbele, brother iko mbele yako.
Brother yuko kwenye ligi nyingine, wacha aendelee na pace yake, mimi nitakuwa na pace yangu.
Kwa sababu tupo kwenye kugombania championship, haitakiwi niwe na wengi. Let us hope, tumwombe Mwenyezi Mungu tumalize salama, tujue kinacho tutakapo stand baada ya rally.
Unajua sasa hapo ni siri ya ofisi, lakini sasa stage ya kwanza tunataka kuweka pace nzuri, sababu nataka kuangalia what to do wanasema.
We are here to test our car for the East African Safari Rally, which is a 10-day event. And the idea for us is to get more car time and try and be competitive.
Stage ya kwanza nitaenda hizi kwa sababu barabara ni kidogo rough. Tutaweka gari tu on road easy, mradi tumalize tu mashindano salama.
Yeah, stage ya kwanza naenda flat out niangalie nini, tuache timing alafu tuangalie stage ya pili ya tatu.
Stage ya kwanza kidogo nataka ni cheki gari kwa sababu kuna kitu kidogo kwenye DCCD diff nyuma haifanyi kazi. Nataka niangalie itatulia tu barabarani nyuma basi.
Ya kwanza tutaenda tu kidogo, sio polepole, lakini tutaenda just kuhakikisha our notes are okay. Then after that, then maybe second section, then we'll do something nice.
Mimi nimepanga kumaliza rally kwa sababu siku nyingi sijacheza, na kwa wanaonijua najua wanasubiri, wanataka kuona nitafanya nini, lakini nawaambia tu kwamba rally hii ushindi wangu ni kumaliza. Sina haja kumenyana kwa sababu gari kwanza ni mpya, sijajua ikoje. Test ya kwanza ndio hii kwenye rally, sijatesti. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu chochote cha ajabu.
Kwenye stage ya kwanza tutegemee tutajaribu kidogo kuvuta, lakini stage ya kwanza huwa mara nyingi unaangalia situation, lakini kwa vile tumefanya reki na kila kitu, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutakwenda vizuri.
Kwa hiyo section ya kwanza tutabidi tuchukue caution nyingi, lakini tukiendelea mbeleni itakuwa sawa.
Otherwise ukiangalia competition kwako itakuwaje?
Iko fair sana. Iko fair kama kawaida, unajua kuna groups za watu wanaposhindana. Kwa group yetu sisi tuko leo tumetokea kwa wingi. Kwa hiyo nadhani mashindano yatakuwa mazuri upande wangu.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.
Naam, ni matumaini umeweza kuwasikiliza madereva kile ambacho wamekizungumza hapo, na kila mmoja akizungumza anajaribu kuangalia strategy yake iko vipi. Wengine wanasema strategy stage ya kwanza ni kuattack. Car number 1 iko tayari kabisa hapa kuingia katika stage hii. Strategy yake kwa mara ya kwanza yeye ndo anacheza car number 1. Pressure lazima itakuwa juu, lakini tuone atatoboa kilomita 30. Altaf Munge na Ali Mudi, mimi Captain Michael Maluwe. It's your time. Naam, naitwa Altaf Munge, car number 1 kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya stage akiwa na Ali Hamudi. Kumbuka hii ni mashindano ya tano, mzunguko wa tano wa mbio za magari Tanzania National Rally Championship, na tuko katika stage ya kilomita 30 kama ulivyokwisha kusikia hapo. Leo niko na Mohamed Mdoe ama Mdoe Kibai, tukikuletea kile ambacho kinaendelea katika stage hizi za hapa Muheza, ambayo ndio stage ya kwanza kwa siku hii ya leo. Ni stage ambazo kwa kweli ni nzuri, ziko flat, ni wao tu kujua nini cha kufanya. Mzee Gurpal akiwa anaondoka naye katika stage hiyo ya Muheza Mkumbi kwenda kutokea Pongwe. Mdoe, ukijaribu kuangalia sasa, Altaf Munge ameondoka car number 1. Pressure yake ya kuondoka kwenye car number 1.
Ndio.
Ukumbuka rally ya mwisho ambayo ilifanyika Arusha, Mzee Gurpal aliondoka car number 1 alafu akaenda akapinduka. Gari ilimtoa akatoka nje ya mashindano. Tunamwangalia Altaf katika rally hii.
Unajua katika vitu ambavyo ni pressure kubwa sana ni pale unapoanza kuwa wewe ndo car number one, hasa ukizingatia kwamba hujawahi kutangulia hata siku moja. Kwa hiyo lazima uwe na pressure kwa sababu hata ile driving yako itakuwa sio ile ya kupushi sana kama ulivyokuwa umezoea, na wengine tushazoea kuwa wanachungulia zile racing line. Kwa hiyo kwa leo kwa Altaf kwake ni shida na anatakiwa azoee na ajue kwamba rally ndio inavyotakiwa iwe hivyo
Tumemwona Sani akiwa amepita na huyu anaondoka sasa ni Shehzad Munge akiwa na V Daba. Shehzad akiwa na gari nyingine tofauti, gari yake aliyoizoea.
na ile aliyoizoea. Shehzadi sasa hivi ni gari ya tatu hii tangu aanze mashindano ameanza kuwa amebadilisha. Kwa hiyo tunaona akiwa anaingia na gari tofauti tofauti. Gari yake ya pili ile ilipata ajali kule Arusha na alishindwa ku maintain vizuri, ndio sasa hivi ametokea na gari nyingine kabisa ambayo ndo anaanza kucheza nayo. Gari hii inaweza ikawa ina perform vizuri zaidi, lakini kwa sababu ni gari ambayo ndo kwanza anaianza, hatuifahamu vizuri tabia yake na asili yake, la hiyo tutaangalia jinsi gari itakavyokuwa inaenda ndani ya CJ.
Manvir Birdi akiwa na Manmeet Singh Birdi, akiwa anarudi mara ya mwisho kucheza Tanga, Manvir alimaliza katika CRC akishika nafasi ya kwanza.
Ndio, ndio.
Lakini baada ya hapo amekuwa na mikosi ya kutokumaliza rally.
Na hiyo ni shida ya Build Rally Team kwa sababu ukiangalia katika historia zilizopita hapo katika rally mbili tatu zilizopita kwa kweli Build Rally Team haijamaliza rally hata moja, sio Manvir wala sio Sun Build. Kwa hiyo leo tunawaombea wamalize hii rally tena kwa nafasi za juu kabisa pale. Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri kutoka kwa Manvir na Sani vile vile.
Anaitwa Jamil Shabai kutoka Arusha akiwa na Aaron John, Team Tanzanite Forever, akiwa nao wameondoka katika stage hii ya Muheza hapa, akiwa ndani ya stage. Mashabiki wamejitokeza wakisikia.
Mashabiki wapo na mashabiki naona wameona Jamil Shabaya alivyokunja hiyo kona, wakaanza kuwa wanalaumu, hawakutegemea kwamba gari inayokuja itafanya vitu vizuri, itafanya vitu ambavyo ni tofauti na matarajio yao, kwa sababu Kwa kweli kwa mimi ninayejua gari ya Jamil Shabai, gari nzuri sana ambayo ina power, iko vizuri katika maintenance. Sasa sijajua ni driving kwamba yeye mwenyewe Jamil Shamai ni mtu ambaye anachagua rally na huwa mara nyingi ni mtu wa kudokoa dokoa. Unaweza ukashangaa rally mwaka mzima huwa akacheza rally hii moja tu aliyokuja.
Tunamwangalia Ali Asghar Papu akiwa na bingwa wa manavigata Imran Chandu. Uwepo wa Imran Chandu kwenye city kunaweza kukaleta mabadiliko kwa Ali Asghar.
Ali Asghar kwa kweli ni dereva ambaye ni mzuri kama talented driver, lakini shida mojawapo ni kwamba ni watu ambao wanachagua rally. Unajua Michael, ni kusema ukweli kabisa, ni kwamba rally nataka iwe ni zenye kufuatana, lakini ukiwa unachagua rally unaacha rally kwa kipindi fulani, ukija ukirudi huwezi uka perform vizuri kama vile ambavyo watu wanatarajia wakuone wakati ulivyokuwa unacheza mwanzo.
Ford Escort hii kutoka Mombasa nchini Kenya, tunaweza kuona navigator akiwa ni Riaz Ismail. Riaz Ismail ni mmoja kati ya manavigator ambao wameshacheza rally na madriver wengi sana. Mara ya mwisho alikuja akacheza na Amza Anwar, kijana mdogo, kijana machachari kabisa, lakini yote kwa yote unakuja kumuona leo anakuja kukaa kwenye Ford ambayo iko kwenye practice.
Ni mwenyeji sana, ameshacheza rally nyingi Tanzania, na vile vile ni mtu ambaye akikaa pembeni ya siti hapo akiwa na kunavigate, hata wewe unaye navigatiwa kwa kweli unafikiri una enjoy kwa sababu unacheza na mtu ambaye anaijua rally vilivyo. Na isitoshe hii Ford kwa imekuja kuangalia, inaangalia terrain tofauti tofauti, imecheza Ikweta kule Kenya na sasa hivi imekuja Tanzania hapa. Ni gari ambayo inatafuta uzoefu ili ipate kucheza kwenye East African Safari.
Tumemwona Ismail Taria akiwa amepita anakuja kucheza nayo tena Tanga, lakini pia tumeweza kumuona hapo mzee Fayaz. Na huyo ni Mswaki. Mswaki amekuja full flat out, naona gari imespin, anajaribu kujitafakari akiwa na David Matete, naona anarudi alipotoka.
Ndio.
Vipi?
Nafikiri anatafuta pa kugeuzia. Anatafuta pa kugeuzia. Unajua shida ni kwamba Mswaki bado hajajua, hajachukua pesi ambayo anatakiwa acheze nayo hiyo. Na hiyo ndo itakachomkuwa kinamkosti, kwa sababu kila siku yeye anatafuta pesi mpya. Sasa unakuta akitafuta pesi hii, akifika kwenye terrain inamkataa.
Ni shida ambayo naweza kuangalia. Najaribu kuangalia ni nini ambacho kimemsibu Matete akiwa na kwamba alimpa call ama amekuja kustukia tu kwamba hii kona hii hapa.
Inawezekana alisikia call lakini akashindwa kuitranslate kwamba hii call inatakaje. Kwa hiyo na lenyewe ni vile vile ni shida kwamba unaweza ukawa unasikia call lakini hujui kwamba hiyo call inakuja kwa wakati gani. Labda umesomewa mita nyingi, ukasomewa vitu vingi, labda inawezekana ikawa umesomewa vitu viwili vitatu, kwa hiyo kimojawapo kikakutoka. Kwa hiyo kutoka shida yake ndio inakuja kuwa hapa.
Unaweza kumwona Emmanuel Limo akitoa vitu tofauti kidogo.
Ndio.
Stage ya kwanza tu hii, unaweza kuona pesi yake jinsi ilivyo, take off yake, unaona kuna kitu fulani hivi, lakini huyo ni Ashu.
Emmanuel
Unaweza kuona navigator anajaribu kumpa call.
anajaribu kumpa call mpaka kwa kumuonyesha kwa mkono kabisa kwamba bwana hapo ni hivi.
Inawezekana kuna tatizo la intercom.
Yeah, of course inawezekana ikawa ni hivyo kwa sababu unajua shida ni kwamba unaweza ukawa unaongea kwenye gari na wewe mwenyewe mpaka ukajihisi kama husikiki vile. Kwa hiyo unaonyesha na ishara vile vile zinazofuatana.
Inakuwa ni shida.
Ni shida sana, ni shida sana.
Lazima mikono itumike sana ili dereva aweze kukuelewa, na hasa ukiangalia mtu kama Ashu pesi yake iko juu kidogo.
Itumike sana. Hapa, yeah. Iko juu.
Huyo ni Said Bahoza, mmoja kati ya wenyewe wanauita komando.
Naona ameiandika hapo Free Palestina.
Yani yeye anabadilisha tu kutoka Palestina, kutoka komando sasa amekuwa Free Palestine.
Amekuwa Free Palestina. Huyo ni mkombozi. Na hata hapa sasa hivi kuna ana washabiki wake, wasipoliona hilo kabati basi ujue hawana raha.
Ni burudani kabisa. Yote hii unaipata ndani ya Racing Show. Kumbuka unaangalia National Rally Championship na hii ni Usambara Rally hapa katika jiji la Tanga. Altaf Munge.
Miongoni Michael mwa watu waliobadilisha majina na nani huyu anaye amebadilisha amekuwa Machai badala ya Mauno Chobingo.
Anajiita Team Chobingo.
Team Chobingo ametoka sasa hivi anaita Machai.
Akida.
Akida.
Unaweza kumuona mzee Gurpal akiwa anajaribu kuweka vitu fulani fulani, setting zake, racing line anavyojaribu kuichukua, unaweza kuona kuna kitu fulani anacho nyuma yake, iko sani, anawapiga pressure Altaf pamoja na mzee Gurpal.
Yes. Na mwenzake Gurpal. Unajua kwa sababu Gurpal ameweza kukaa na mzee Davis Hoka katika kipindi kirefu sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anapewa, hasa ukizingatia kwamba Davis Hoka ni dereva ambaye ni navigator ambaye ni wa miaka mingi, ameshacheza rally nyingi, anajua vitu vingi. Kwa hiyo kuna vitu vingine anakuwa ni kama trainer vile vile kwa Gurpal Sandhu.
Unaweza kumuona Altaf. Kuna beto hapa ya Shezadi na Manvir. Hii ni pesi nyingine ambayo unaweza kuona wanashindana hapa.
Ndio.
Kuna kitu fulani, hawa wote ni talented upcoming driver.
Driver, yes, ndio. Unajua kwa mtu hii sasa ndiyo shida tunayosema. Hii ndio shida ambayo tunaisema kwamba mtu unapania mpaka inafikia hatua ile panic yako inakaa kwenye uso kuliko kuangalia barabara.
Sijajua nini kimetokea pale, ni kwamba steering imelock ni Maki amekuja full attack.
Hapana. Yaani unajua kuna vitu unaviweka kichwani, sasa vikikaa kichwani vinakuja direct kwamba vipo mbele yako, lakini kumbe sio vipo vile, ni barabara ndio ipo na ina aina tofauti tofauti ya matokeo
Papu Ali Asgal, moja kati ya madereva machachari kabisa katika jiji hili la Tanga, Tanzania. Ni moja kati ya madereva ambao wana uwezo mkubwa sana.
sana.
Isipokuwa tu ni ile muda time yake ndani ya gari ya mashindano inaweza ikawa ndio inayomcost, lakini chochote kinaweza kikatokea, tujui kwenye rally hii.
Mimi naweza nikakwambia katika familia ya Papu, kati ya Papu na Shani Abase, Papu ni dereva mzuri zaidi kuliko Shani Abase.
Shani Abbas, Wewe unasema hivyo, wewe unasema hivyo.
Mimi nakwambia. Mimi ndo nakwambia.
Haya, nataka kuleta ligi hapa. Ismail Taria unaweza kuona akiwa na Nazim Ismail. Hii gari imesukwa kweli kweli,
Hii gari ina power, ina kila kitu. Kwa kweli ni yeye tu Ismaili aweze hichi ndo kitu ninachokwambia.
umeona?
Watu wanatafuta pesa sehemu ambayo haina.
Alikuwa anaenda kupiga hodi nyumbani kwa mtu.
Na unajua shida ya madereva wengine ni kwamba wana sehemu zao za kupush. Kwa hiyo akifika hiyo sehemu anapush, matokeo yake matokeo ndio yanakuwa tofauti na vile ambavyo ametarajia yeye.
Namwangalia Fayaz Chando, hii pesi ya Fayaz sijaielewa, itakuwa kuna shida hapa. Yuko down yani
Unajua Fires ana navigator, mimi sijawahi kumuona wala sijawahi kumsikia hata siku moja. Kwa hiyo inawezekana kinachomwangusha Fires ni navigator au ni yeye mwenyewe gari haijatulia.
bana. Musa Mswaki nafikiri ameipania hii rally. The way driving yake ninavyoiona, the way anavyokuja anataka kuseti, anaseti vizuri, lakini kuna kitu nakiona.
Shida ya Musa ni kuna kitu anakosa, kuna kitu anakosa.
Naona kama ameipania hii rally.
Na unajua kisa kitu kingine ambacho kikipo ni kwamba ametangulizana na Emmanuel Limo. Kwa hiyo anataka amkimbie Emmanuel, apige time nzuri kuliko Emmanuel. Matokeo yake anakuja kupoteza.
Alafu wana beto ya Emmanuel Limo na Musa Mswaki. Hawa siku zote toka wameanza rally wanashindana.
Ya. Wako hivyo.
Ashu unaona gari imemtoa kidogo, lakini
Yupo kwenye line bado, karudi barabarani, karudi barabarani.
ameshikilia vizuri. Yeah. Kwa kuna beto ambayo ina raha yake.
Ndio.
Hawataki kukubali wenyewe, lakini reality inaonyesha kwamba Emmanuel Limo na Musa Mswaki kuna competition kubwa sana.
Kubwa sana, kubwa tena ambayo wewe ukikaa pembeni huwezi ijua, lakini ukiingia kwenye kama ni mtu ambaye unatazama kwa jicho la mbele ndio utajua kwamba hapa kuna shida.
Anaitwa Utu kutoka Tanga.
Dereva fundi.
Magari yote ya Tanga yanatengenezwa kwake.
Dereva fundi huyo.
Leo ameamua hii gari ina kila kitu, yani ina gari na spare za Shani Abasi.
Ina magari matatu.
Ina gari tatu, yani mpaka imekamilika hapo ni magari matatu. Spare zimeingia humo ndani.
Ili mradi tu mtu acheze raha.
Acheze rally. Tunaingia katika section ya pili, hii inaitwa Pongwe Circuit, kilomita 8.
Ya pili.
Altaf Munge kuondoka hapo. Altaf Munge
Hii gari ya Munge iko powerful sana, ila bado yeye mwenyewe hajaishikilia vile inavyotakiwa ishikwe.
ndo sasa rally unajua Mkiwa unacheza rally nyingi na pesa yako inaongezeka.
Ndio. Inaongezeka.
Kwa hiyo unaweza kuona Altaf Munge ambaye yule alianza na hii gari, sio sasa hivi.
Sio sasa hivi, yes.
Kuna kitu tofauti unaweza kuona kwenye flat anavyoiachia.
Hata setting yake ya gari kuiweka barabarani ni iko tofauti sana. Yes, kula vumbi.
Amekuja nayo ikampa.
Ndivyo.
Mzee Gurpal akiwa na Dav Sioka, Uncle Dav. Hawa ni ma legend hao wazee. Pesi yao imekuwa kwa kiwango kikubwa sana.
Unajua mzee Gurpal Sandhu ameanza kama mzee lakini amerudi kama kijana. Sasa hivi anacheza kama kijana.
Unaweza angalia hiyo gari inavyo.
Inacheza hiyo gari kama kijana. Huwezi amini kwamba ndo yule mzee wetu ambaye alikuwa kwenye rally hamalizi, anaanguka, lakini end of the day leo ni dereva mzuri tunaweza kumzungumza.
Sani yuko nyuma ya mzee Gurpal, anajaribu kupush kadri anavyoweza, lakini unaweza kuona Sani ameweza kuongoza katika stage hiyo ya kwanza.
Ndio.
Hapo ndipo unapoona pesi ya Sani jinsi ilivyo
Hakuna ubishi kwamba Sani katika madereva wote wanaoshiriki leo hapa yeye ni dereva bora na dereva ambaye amecheza rally nyingi kuliko dereva yoyote aliyeko hapa kwenye haya mashindano.
kushinda Baoza.
Yes, of course. Amecheza rally nyingi sana.
Sema Baoza ametegea tegea.
Nasema amecheza rally nyingi kuliko amecheza rally nyingi.
Amecheza rally nyingi, sio kwamba ameanza kucheza rally. Shehzadi anafanya setting. Unaona setting ya Shehzadi anavyokuja.
Ndio. Ni talent guy, kwa hiyo hana shaka kwenye kuendesha.
Ya, yuko vizuri, unaweza kuona ametulia akiwa na V Daba. V ni moja kati ya navigator nzuri, alikuwa na Dara Mpandia.
Ndio.
Leo hii tunaweza kumuona ameshacheza pia na madereva kama wawili, lakini sasa tunaweza kumuona yuko akiwa na Shehzadi, ameshacheza naye rally hii, ni rally ya pili anacheza naye katika stage ile ya kwanza ya kule Muheza, Muheza Mkumbi kule.
Yes. Ndio.
Tunaweza kuona Sani akiwa ametumia muda wa dakika 19. Ile stage bwana ameongoza Shehzadi.
Ndio.
Time inakuja hapa Shehzadi ameongoza ile stage ya kwanza akitumia muda wa dakika 19 na sekunde 15.
Okay.
Hapana bana, sio Shehzadi bana.
Akifuatiwa na maana mimi nataka nishangae kwa sababu gari ya Shehzadi ilikuwa haiko power hivyo kama unavyoniambia. Sasa ningeshangaa, lakini ndio rally ilivyo. Inawezekana kuna sehemu wengine wamesuasua.
Amekung'uta. Sani ni dereva mwingine tofauti kidogo. Ametumia dakika 19 na sekunde 15 katika stage ya kwanza. Hatujui katika stage hii nani atatoboa au nani, au kama Sani anaweza akatoboa.
Atatumia dakika ngapi?
Lakini kumbuka kwamba huyu kama kashagonga kitu. Unaona hiyo loki zimeshachomoka.
Papu tayari na bonnet upande mmoja roki imechomoka. Sasa ngoja tuone kama atamalizaje.
Hizi ni stage za kina Papu, akina Ashu.
Hizi ndo stage zao hizi za mazoezi, wakiwa wanataka waje tu wapunguzane uzito wanakuja hapa.
Sasa tuone kama mazoezi yanalipa. Yes. Ama watapigwa na watu kutoka Dar, kutoka Arusha. Yote hii itakuja kuangalia hapa. Ford Escort. Unaweza kuona anaitwa Chauhan. Hiyo gari hatari bana, ina power.
Acha kabisa.
Yaani dereva mwenyewe left hand, lakini unaweza kuiona anavyoipa, yani anaiogopa, unaona kuna kitu fulani.
Unajua shida ya kuendesha two wheel driver ni kwamba unatakiwa utulie sana. Usipotulia basi ujue inakugeuza huko huko ulikotoka.
Ndio two wheel jinsi zilivyo, ndio maana ikaitwa two wheel. Anaitwa Ismail Taria, mmoja madereva upcoming ambaye ni one of the talent driver. Pesi yake inakuwa siku hadi siku. Ana uzuri, anapenda na anafanya mazoezi.
Unajua Ismail Taria na Shehzadi alianza ni Ismaili.
Yeah.
Na kama Ismaili angekuwa ameendelea tangu alivyoanza, asingekuwa amestop stop, basi sasa hivi angekuwa ni dereva ambaye ana uzoefu zaidi kuliko aya, Ismail Taria huyo. Na gari imezima hapo hapo.
Vipi? Nini imetokea?
Amepiga sideway, gari imezima.
Amespin.
Alafu imezimia, zinaondoka na amezimia kwenye kona.
Sekunde kadhaa zinaondoka hapo. Naona sekunde tu mimi nahesabu gari imewaka. Poteza sekunde kadhaa hapa. Gari imezima tena. Sasa hapo ndipo mjue kwamba kwenye mashindano ya magari kwa nini mtu amepoteza muda.
Ndio hapo.
Sasa unaona kushangaa, huu mbona lakini gari kumbe imezima.
Vitu kama hivi vinatokea ndani ya stage wewe hujaona.
Sasa kukaa kwenye racing show ndo unakuja kugundua kumbe kuna vitu vya namna hii vimetokea.
Yes.
Sasa hapo ni timing ambayo tayari kashapoteza hapa karibu sekunde 40 nafikiri, ama kama si dakika imepotea akiwa pale.
Zishapotea hapo.
Mzee Fayaz Chandu hataki kuitwa mzee, nimesahau.
Bado anataka ujana.
Yeye ni anaitwa Fayaz, Mr. Fayaz Chandu. Kumbe mimi sio mzee bwana. Wazee wakina mzee Kim tumeacha kucheza rally.
Yes, yeye bado yuko kwenye rally. Musa Mswaki huyo.
Akiwa na David Matete. Ana pesi nzuri kwa kweli, yani kama ata maintain hivi basi kwa rally jinsi ilivyo leo tunaweza tukaona kitu tofauti.
Yes.
Kwa sababu kwa pesi hiyo ukiangalia kwenye stage ya kwanza pamoja na kuspin pale mwanzoni tu mwa stage, lakini Musa Mswaki unaweza akawa ametumia dakika 23 na sekunde 30, na maana kama asingepoteza zile sekunde kadhaa pale ingeweza
Angeweza kutoka na 19.
kutoka na 19, ingempandisha kidogo katika sehemu fulani hivi. Emmanuel Limo Chaga Boy
Yes.
akiwa na
Anaitwa Sidai.
Mustafa Ali. Hawa wana endurance ya kutosha. Wametoka, wamekwenda mpaka nchini Kenya, wamecheza rally kule.
Ndio.
Madereva wengi ambao wamecheza rally kwa siku nyingi hawajafika hata nchini Kenya.
Kabisa kabisa. Yeye amethubutu na akaweza kwenda na akatoka akawa amemaliza na watu wakafurahia sana siku zile kule Kenya na kumaliza.
Lakini sio kucheza na kumaliza.
Unajua kucheza nako unaweza ukacheza, lakini umecheza stage moja ukatoka, lakini amemaliza.
Ashu. Aita Hassan Ramzani, lakini mwite Ashu Aja.
Aja.
Ile Ashu Aja, huyo sasa aja.
Ndio
Kula jump hizo. Akiwa na Yusuf Juma. Hizi ndo stage zao sasa, tuone atazitendea haki, atawapa watu burudani, atatoboa. Katika stage ya kwanza Ashu ameshika nafasi ya 4 akitumia dakika 20 na sekunde 6.
ndio.
Wakati nafasi ya pili ikichukuliwa na Musa Mswaki. Si maajabu haya.
Musa Mswaki ndo namba 2.
Katika stage ya kwanza bwana.
Kwa hiyo ina maana asinge spini pale
Hapana bwana.
ningesema asinge spini angetoka namba 1.
Nafasi ya pili katika stage ile ya kwanza ilichukuliwa na matokeo yake yako, yes, ilichukuliwa na Ali Asgar.
Okay.
Ali Asgar yeye alitumia dakika 19 na sekunde 49. Ina maana alitofautiana na Sani sekunde 3. Sani ametumia sekunde 15, yeye ametumia sekunde 19. Kwa hiyo unaweza kuona sekunde 3.
Oh, sekunde 3.
Kwa hiyo kuna beto kubwa mpaka sasa unaanza kupata picha ya beto jinsi ilivyo kati utu kashatoa sample guard.
Aya. Lilivyokaa. Utu tayari sample guard inaning'inia.
Hii sijui kama itamaliza hii sample. Kwa hiyo unaweza kuona mpaka sasa kuna picture ipo kati ya Sani na Ali Asgar. Nani ni nani?
Ndio.
Kwa sababu Papu nani Ashu yeye ameshika nafasi ya 4 kwenye stage ya kwanza akitumia dakika 20 sekunde 6. Gurpal akishika nafasi ya 3 19:51. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi hali ilivyo.
Ilivyo.
Huyu anaitwa Machai Kida.
Akida.
Team Chobingo.
Mauno.
Sasa hivi mauno yamewekwa haifai, yani ukiona scraper.
Okay. Sasa hivi inaitwa Machai sasa hivi.
Stage inaitwa Pongwe Circuit, Altaf Munge. Sasa naona anaingia kwenye Kwenye circuit yenyewe sasa unaweza kuona jinsi anavyocheza humo ndani. Sasa hapa ndo burudani, unasema burudani ile ipo hapa. Mashabiki wote waliotoka Dar, waliotoka Arusha, waliotoka Morogoro, waliotoka Dodoma, waliotoka Mwanza, waliotoka Dar
Tunao sasa hivi watu wa Mbeya.
mpaka Mbeya nimewaona wako.
Tunao watu wa Mbeya sasa hivi.
Altaf Munge akiwa na Ali Mudi, navigator kutoka Tanga, anazijua vyema kabisa hizi stage.
Ndio.
Anakwenda kujump pale. Chaba. Shughuli nzito yupo. Haya, anapitiliza.
Hapana.
Hii lazima kuna mtu ata overshoot hapa. Hiyo kona
Kwa kweli huyu Altafu ukiangalia anavyoendesha hii gari baada ya rally zinazokuja, kwa kweli tushuhudie mtu ambaye atakuwa yuko makini sana na dereva ambaye ana push kuliko, kwa sababu tayari gari imeshaanza kuwa
flying finishing.
finish imefichwa.
Flying finish kwenye kona hapo. Alikuwa ana overshoot.
Na gari imezima hapo hapo, imewaka, amemaliza.
Ameingia kwenye flying finish. Lakini pesa aliyoingia nayo ameingia nayo ndogo sana. Tuone mzee Gurpal akiwa na Deb Sioka katika stage hii Pongwe Circuit. Ndio. Stage ya kilomita 8, takriban kilomita 9 tunaweza tukasema. Nani anatoboa katika stage hii?
Na ndo sehemu ambayo ina burudani zile za kona zote unazotaka wewe, ziwe 2, 3 na 6 wrong, ziko hapo na watu wanaendesha kwa vile kweli babu yuko fire.
Ya, babu yuko vizuri, yuko vizuri na unajua babu ana mtu ambaye anamsomea notes afu wameshaelewana. Yaani wame synchronize.
Ndio. Yeah.
Yaani mzee anajua hapa hii mzee Sioka atanipa nini, au mzee Sioka anajua nikimpa hii anajua atafanya nini.
Atafanya nini? Ndio, hicho ndio kitu kizuri na ndio kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kwenye gari watu wawe nacho.
Naona hiyo flying finish jinsi watu wanavyocheza nayo.
Finish hapo ilipo. Hey, hey.
Shughuli yake iko nzito kidogo.
Sio mchezo. Sio mchezo.
Anaitwa Sani. Anaingia sasa kutoka katika long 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 strip zile, sasa anaingia kwenye circuit yenyewe hapo ndani. Watu wanataka kuona burudani, wanataka kuona vitu fulani fulani hivi vikiwa vinaletwa. Stage hii ni ya pili. Kumbuka unaangalia Usambara Tanga Rally, mzunguko wa 5. Naitwa Sani. Umeona mshabiki wake mkubwa kabisa Joakim kiwepo hapo.
Hey, Joaquin.
Hii mimi nahisi kuna watu wataovershoot hapa.
Hapa haswa hawa wajao.
Yaani kwa sababu hiyo kona jinsi ilivyo.
Na yani imekaa patamu alafu pana kona hapo hapo.
Naweza kuona Sani alivyo attack hiyo flying finish, ameingia smooth kabisa akiwa na navigator mzoefu kabisa Zubair Peridina,
Shahzad Munge.
Shehzad Munge. Hapa sasa kuna vitu viwili aina ya driving. Kuna wale madriver ambao wanataka kuentertain, alafu kuna wale madriver ambao wanataka kuscore time.
Yeah, yes. Yani unajua ni kwamba tayari hapo tayari tushatengeneza magrupu ambayo yana uwiano wa tofauti, kwa sababu tayari wale matop wenyewe wanajulikana na wale ambao tayari wanatafuta pesa. Tayari Shahzad naona sidhani
Shahzad. Naam, circuit ya tatu ama stage ya tatu imekwisha anza hivyo. Unaweza kumuona Altaf Munge akiwa ametoka service, anasema sasa yeye yuko barabara kabisa kuendelea na stage hii. Yuko tayari kabisa kuattack na kufanya kitu tofauti kidogo na kile ambacho alikifanya mwanzo.
fanya mwanzo.
Mzee Gurpa.
Na kuna sababu ya kufanya kitu cha tofauti sasa hivi kuliko mwanzo, kwa sababu Tayari racing line inaonekana, ameshapita hiyo stage mara ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi anaenda kuongeza speed zaidi ya ile ya kwanza, kwa sababu mwanzo alikuwa anaondoka kwa tahadhari zaidi. Huyo ni mzee Gurpal Sandhu akiwa na Davis Hoka. Na mzee naye yuko vizuri.
Sasa unaona jinsi anavyoiachia hiyo. Sani yupo, lakini sasa kichekesho ni kwamba it's not kichekesho, yani ndio ujue kwamba watu mtu yuko nyumbani kwake.
Ndio.
Ashu ameongoza stage ya circuit.
Sasa Sani naona ameamua
Sani naona ameamua. Naona ameamua, hataki mchezo. Naona sasa hawa vijana wanaweza, nimepigwa stage ya kilomita 8 nimepigwa.
haiwezekani. Ndio. Nimepigwa kilomita 8.
Sasa hapa ameamua kuweka mguu kati. Ashu ametumia dakika 7 sekunde 2.
Ndio.
Kwa unaweza kuona ni namna gani amejinyoosha wakati Ali Asghar Fazal Papu akishika nafasi ya pili.
Ndio.
Na maana hawa ni stage wanaifahamu vizuri.
Wanaifahamu
Dakika 7 sekunde 17. Kwa wamecheza vizuri. Kwa sasa sana anajaribu kujiuliza hapa. Hawa ina maana wamesha cover.
kwenye hii, ndio. Kwa hiyo anarudi kwenye hii section ndefu ili apate kuwanyoosha
Oh yeah. Ili apate kuwanyoosha zaidi. Yeah. Kwa hiyo ni strategy hiyo. Wakati huo Ali Asghar Fazal anajaribu ku make sure kwamba na hii stage hapa atoki nyuma au mbali sana na Sani kama ilivyokuwa katika ile stage ya kwanza.
na Sun Building.
Hii ni section ya tatu. Stage ile ile ya Muheza. Unaweza kuona naye
Naye yuko moto
ana push. Ana push kwa kweli kuhakikisha kwamba stage hizi mambo ni mswano. Ford Escort, two wheel drive, gari kutoka Mombasa, left end.
drive.
Ikiwa katika control anaondoka hapo Elias Ismail. Anaondoka na kwenda huko ndani huko sasa kuingia kwenye hivyo vijiji vijiji huko ndani.
Kusema kweli, kidogo sasa hivi hii stage ya pili watu wanaonyeshana umwamba wa kutimua vumbi kweli kweli ndani ya stage. Hasa ukizingatia kwamba ile lap ya kwanza watu walikuwa kidogo wanasomana, wanaangalia na section ilivyo. Je, ni vile tulivyoipita wakati wa kufanya raking au? Kwa hiyo sasa hivi watu wananyoosha kweli kweli.
Ismail Taria anajaribu ku pace yake ku make sure kwamba ana maintain. Amepoteza muda kucheza vizuri katika stage ile ya pili, lakini unaweza kuona nini ambacho anakifanya katika stage hizo. Ameshika nafasi ya 6 katika stage ile kwa kutumia dakika 21 sekunde 3. Kwa hiyo Mzee Fayaz nafikiri kuna kitu yuko so disappointed, kama sio gari basi itakuwa ni navigator. Hampi call za kutosha kwa sababu sio speed hii. Ukijaribu kuangalia katika madereva wanao
Anajaribu kucheza amalize sasa kwa staili hii
ya ana push lakini sio kupush kule ambapo kuna kuliko mzoea.
tulikomzoea.
Emmanuel Limo anajaribu kumkimbiza, nafikiri anataka kumchapa stage. Naona anataka kumchapa kwenye stage.
Yeah, Ima yuko vizuri na kwa spidi hii aliyokuwa nayo Ima na ile aliyokuwa nayo Fayazi, tayari ina maana usipoangalia mnaingia wote kwenye TC.
Ni shughuli Ashu. Kuna shughuli hapo. Shughuli ya Ashu na Ima pamoja na Ismail, lakini hapo katikati sijamuona Mswaki.
Ni kweli mpaka saa hizi Mswaki hajaonekana na mpaka inafikia hatua kuja Bahoza, basi ujue tayari Mswaki kunaye shida. Au kawaambia mpite, piteni muende kwanza na mimi ndo nitaanza nyuma.
Itakuwa kuna shida, itakuwa kuna shida kwa sababu Manvir unaweza kuona naye ameshatoka. Boba Hoza naye kama gari
Hapana mzee, hiyo ndio speed limit yake, bado haijachanganya zaidi ya hapo.
Kwa tunaweza kuona gari ngapi zimekwisha toka? Gari mbili. Manvir sijamuona hapa na sijamuona Shahzadi pia.
Gari tatu. Shahzadi.
Musa Mswaki.
na Musa Mswaki. Gari tatu
Yeah, gari tatu hazijaonekana.
hazijaonekana. Ina maana service park pale kutakuwa kuna shughuli inaendelea, ama wamekwisha amua kunyoosha mikono. Tutakuja kujua baadaye. Endelea kuwa nasi hapa ili uweze kujua nini ambacho kinaendelea katika steji hizi za Muheza Mkumbi, kilomita 30, steji dume hii.
Ndio. Kinaendelea. Stage hii kwanza iko vizuri sana, lakini hapo mbele sio mchezo.
Huku tunaona hivyo, lakini kuna zile za kumalizia huko mbele unaambiwa ni shida. Haya, mambo yanazidi kuwa mazuri. Unaweza kuona Altaf Munge anajaribu kuseti gari yake kuiweka vizuri katika flat hiyo. Mashamba ya mkonge huku ndani ndani. Mzee Gurpal anajaribu kukimbiza, maki hapa ni kukimbizana.
Kwa kweli kwa sasa hivi hapa kila mtu anajaribu kutafuta time ambayo ameipoteza mwanzo. Kwa hiyo tutarajie kuona vitu vizuri zaidi na vitu ambavyo vimetulia. Gopali gari basi acha tu.
Katika stage hii kuna mahali ambapo wana push na kuna mahali ambapo anachia.
Anaachia.
Sasa angalia alivyopita Altaf, angalia alivyopita Gurpal, alafu muangalie Sani. Umeona?
Shida.
Umeona vitu tofauti eh?
Shida.
Yani unaona Sani ana kitu anakitafuta.
Anatafuta mbele. Ana uchungu wa zile kilomita 8.
Na mwaka huu Sani asipochukua championship basi, kwa sababu ndio mwaka ambao yani watu wanacheza wanachungulia.
Yeah. Anaaga mashindano. Yeah.
Harry Singe wangeingia hapa tungesema beto inakuwa kubwa, lakini sasa kama anamaliza Sani
Sasa usije ukashangaa Gopali anachukua champion tena.
yote yanawezekana kwa mwendo huu, yote yanawezekana.
Haya twende.
Tuja tuone nani anamaliza nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, alafu tutakwenda kujumlisha na zile pointi zile.
Ndio. Mimi unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Bwana, kuna shughuli Sani na Papu.
Shughuli ipo. Shughuli ipo. Papu
Yani Papu anakula sahani moja na Sani.
kaamua sasa.
Yani beto nayoiona mimi, Altaf anacheza na Mzee Gurpal, Sani anacheza na Papu, alafu kunyuma sasa Ismail Taria, nani Emmanuel Limo
Na mzee Gurpal na Papu au waweke kwenye bato yao, lakini Emmanuel Limo kwenye bato ya kina Ismaili atashinda.
na Ashu namweka kwenye beto ya mbele.
Ndio.
Ashu namweka kwenye beto ya mbele. Sasa hapa hii Ismail Taria anamweka na Ima.
Na Ima. Na kwenye hiyo beto ya Ima na Ismaili, mimi nasema Ima yeye atakaa hapo mbele.
Ngoja tuone.
Unajua kwa sababu gani? Ima hana panic. Ismaili ana panic.
Lakini Ismail ana navigator experience pia.
Sawa, lakini ana panic.
Kidogo anajaribu kumtuliza.
Ana panic. Ataendesha tu drive on site bus. Hiyo ipo.
Ngoja tuone mpaka mwisho. Nani ni nani? Haya, bodaboda inatoka wapi sasa?
Angalia shughuli ye.
Afu nakuja Ashu. Unataka kumpoteza Ashu. Sio Ashu. Hey, ingekuwa Ashu ingekuwa ni shughuli nyingine. Huyu ni Fires.
Ama bodaboda huwa hawaelewagi kabisa ise.
Fires. Wanajaribu. Wanapima upepo wa magari ya mashindano ukoje.
Lakini ingekuwa gari ambayo iko na spidi zaidi,
Ingekuwa Ashu aja.
shughuli ingekuwepo. Unaona hii mawe?
Emmanuel Limo. Sasa hapo ukiangalia Emmanuel Limo nafikiri nyuma yake ndio iko Ashu. Naye ana pressure.
Vibaya mno.
Ni bora unajua nyuma yako awe Fayaz Chandu. Ama Mswaki, nani ama Machai.
Kwa sababu unajua kabisa kwamba anayekufukuza hana spidi hiyo.
So unaona shughuli hiyo? Kwa kuna pressure fulani. Unajua Ashu yuko kwenye pesi nyingine kabisa.
Ndio.
Pesi ya Ashu yuko unaweza kumweka kule na kina Shezadi, Papu, unaweza kumweka huko.
Ndio. Lakini sio kwenye nani akina Ima.
Na hii gari inaonekana ameiandaa, yani
Wameiseti mapema sana kwa ajili ya rally ijayo.
Na hii gari si ndio ile ya Joshi, ilikuwa imekaa tu, ilikuwa imetengenezwa vizuri afu imekaa tu. Kwa hiyo leo imekuja.
Ndo gari anayoitumia. Yaani toka Jush ameacha kucheza ndo akamkabidhi, kwa ndo gari ambayo anaitumia Ashu.
Kwa hiyo yeah, basi iko vizuri zaidi
Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kuimaintain na kuiupgrade kila anapocheza ili kuweza kuifanya gari kaa katika kiwango kizuri.
anapocheza.
Uto ameamua kutoa sample guard au ameifunga? Atakuwa ameenda kuifunga vizuri.
Sidhani. Vyote inawezekana.
Ama anacheza bila sample guard.
Hatari zaidi.
Kwa sababu sidhani kama kuna mtu ameenda kuitafuta mahali ilipoanguka ili iweze kuja kufungwa hapo.
Ila kucheza bila sample guard ni hatari zaidi.
Sasa kuliko kupoteza muda, si bora umalize.
Ni bora ucheze
Anaitwa Akida Machai.
na Bail Mauji.
Kana na Bill Mauji, Team Tanga, Team Chobingo na wenyewe wanajiita wa Tanga na maneno sana.
Au ndio wenye Tanga yao bwana.
Wenye Tanga yao.
Au unajua na misemo yao wenyewe. Tupo pale 15 kwa shangazi, tukipata twala, tukikosa twalala, ndo hao.
Stage ya pili naweza kumuona Gurpal akiwa anaondoka katika nafasi ya kwanza. Sijaelewa nini kimemwasibu Altaf Munge katika stage ya kwanza. Inawezekana amepata shida, lakini Gurpal anaona sasa yuko mbele. Anaondoka katika, anaingia kwenye hiyo circuit ya kilomita 9 point something, point 41 kama sijakosea. Unaweza kuona shughuli ilivyokuwa nzito. Gari 16 ambazo zimeanza asubuhi mpaka sasa zinapungua moja badala ya nyingine.
Zilishatoka tatu ile lap ya kwanza. Sasa hivi tunaanza kuona Altaf hatumuoni. Hatujajua kama ametoka au amechelewa tu kubook wakati anatoka service park, basi ndo hivyo. Kwa hiyo
Inawezekana labda amemaliza, lakini labda apata pancha anarekebisha, bado ana time.
ana time.
Bado ana time. Kwa hiyo ngoja tuone kwa nao mbele huko. Lakini sasa tumeweza kuwaona hawa waliopita, tunaweza kumuona hapa Jamil Bai, kana Aaron John, Anko, wakiwa wako ndani ya stage, wanajaribu kutengeneza pesi yao, lakini pesi iko chini sana.
Jamil Shabai sana, na sio pesi ya hiyo gari.
Sio pesi ya Jamil ninayemjua mimi. Jamil kama Jamil mwenyewe huwa ana pesi fulani, lakini gari yenyewe kama gari pia ina pesi ya juu zaidi.
Ndio.
Lakini kwa hii au majua linavyozidi kuwaka na pesi inazidi kushuka, inawezekana hiti inakuwa kubwa.
Nini shida? Nini shida?
Papu
Hiti ya gari ya mtu.
vyote vinaweza vikawa vinawezekana. Joto, unajua Tanga hali ya hewa ukiangalia jua linavyowaka hapo na fire suit hizo na humo ndani kuna waka, na unasema yataka moyo.
Ni shida kabisa.
Stage ni ya 4 kwa siku ya leo. Unaweza kuona ni mzunguko wa 5 mashindano ya mbio za magari ya taifa. Ligi hii tunajaribu kuangalia nani leo anaweza akatoboa hapa, nani anashika nafasi ya kwanza. Hii ni gari tu inakuja kuleta burudani na ushawishi wa kuona kwamba je, inaweza ikazichapa hizi gari za Tanzania.
Ndio.
Lakini yenyewe ni Twil, inacheza ligi yake yenyewe, inatestiwa. Ismail Mahbub Taria akiwepo hapa anajaribu kuweka vitu vyake, anajaribu kufanya setting, anatulia, anakuja flat.
Inawekwa sawa kwa ajili ya East African Safari.
Nafikiri kuna mistake ambazo amezifanya na sasa hivi unaweza kuona kidogo kuna kitu amebadilika.
Anabadilika katika, anakuwa anaheshimu barabara, anaheshimu kona. Kwa hiyo anataka aangalie kwamba je, nitamaliza nikiwa wangapi? Kashaweka lengo la kumaliza sasa.
Nafikiri amesha baada unajua kumaliza stage ya tatu kuja stage ya 4. Navigator inawezekana hata service park pale Navigator amekuwa mkali kidogo, kwamba hapana, unajua kuna mistake ambazo unazifanya sio za lazima, ni za kwako mwenyewe.
Ndio. Ni za kwako mwenyewe
Sasa kwa staili hii hatuwezi kumaliza kama tutaendelea hivi. Manuel Limo unaweza kuona akiwa kidogo anajaribu kufanya setting. Unaona bana, Ima anafanya setting sasa hivi.
sana sana. Yaani anaongeza skills kwa kwenda mbele.
Yaani unamuona kama vile yani the way anavyoifanya, anavyoichezea ile gari na inajiset.
Anajaribu kutengeneza kitu ambacho kitamkaa. Na pindi kitakapokuwa kimetengenezeka kikamkaa,
Unaona Ashu cheza set Papa anaichukua vizuri kabisa.
Yes.
Yeah. Unajua ndo starehe yenyewe, unakula vumbi hapo, unapiga na picha, basi unapata burudani.
Mtu kabisa. Yaani mtu kulioga lile vumbi anaona ni raha zaidi.
Sasa usipolioga ile vumbi unaenda kuoga nini?
Kula vumbi. Haya, SB ndani stage.
Commando Free Palestine anakuwa ndani ya stage akiwa na navigator machachari kabisa kutoka Moshi.
Free Palestine. Kwa kweli Baoza hili kabati inatakiwa sasa ashuke humo.
Sidhani kama ana mpango huo. Altaf naona amerudi, lakini gari amewasha Azad.
Ndio. Tayari ina shida.
Itakuwa ina shida, anajaribu kupambana
Anataka apambane ili apate kumaliza.
ili aingie service.
Ndio.
Inaonekana shida yake inaweza ikatatuliwa service park. Na muhimu ni kumaliza, na sijaelewa huyu anayemfuata nyuma na malengo gani. Na naona anakwenda, kuna gari inafuata nyuma, sijaelewa. Ni spectators ambao
Ni wale mashabiki hawa ni wale mashabiki tunaoita mashabiki maandazi.
wasiojitambua. Hii ni stage inaitwa Circuit Pongwe, kilomita 9, 8 point. Sasa ukishakuwa na point kama 4 something huko, tunasema hebu kama kilomita 9 tu.
Ndio, na hii ni circuit maarufu sana kwa kweli.
Ni moja ya circuit kubwa. Nilikuwa naambiwa hii inafika kilomita 9, nikajiuliza kilomita 9 zinafikaje?
Na unaambiwa zina
Bana, ni circuit kubwa.
sana.
Yaani sio 9 tu. Yaani hapa hata ukitaka
Hata ukitaka 15 zinapatikana.
15 utazunguka zunguka humo.
Ndio, zinapatikana.
Yeah, zinapatikana. Ila ni circuit kubwa sana. Ni circuit kubwa. Gari zimechongwa. Unaweza kumuona Mzee Gurpal akiwa ndani humo. Mzee Gurpal, asante sana.
Sandu.
Umekwiva mzee. Mzee sasa ameshaona kwamba kuna kitu fulani hapa. Ukifanya mchezo unaweza usitoboe vizuri.
Unaweza usitoboe vizuri.
Kwa lazima ujenge heshima. Hii podium, watu wa Tanga hawa wanaweza wakabaki wenyewe. Sasa mzee
Nikwambie Michael, mzee tunamweka kwenye grupu la washindani sasa.
ni mshindani, mzee ni mshindani.
Sio masiara.
Mimi nilishamweka.
Kule kwenye lile grupu letu lile la kina John Cena tunamtoa sasa hivi ni kwenye grupu la washindani.
Mzee sasa hivi anacheza na podium. Unajua mtu ambaye anacheza na podium ni mmoja kati ya madriver wenye strategy ya hali ya juu, kwa sababu kumaintain kukaa ndani ya podium katika rally 5 unakuta na podium 3
Vibaya mno. Vibaya mno. Kabisa. Ndio. Tayari inakuweka kabisa kwamba wewe huyo mtu ana kitu anakitafuta. Na hasa ukizingatia kwamba wapo ambao wanapania hiyo nafasi na wanaishia njiani.
kabisa kabisa. Anaitwa Sani. Sani Propeller.
Sani vipi?
Nasikia sauti ya propeller inagonga. Propeller inazunguka. Nafikiri kwenye kona pale amepiga kama change down hivi. Sikia propeller. Propeller inagonga.
Ngoja tuone
Hapa sasa ni kumaliza, afanye amalize ili aingie service park. Hapa ni kumaliza uingie service park. Yaani hapo unaibembeleza gari. Hapo unaibembeleza gari ili ufike. Unasema punda afe mzigo ufike. Punda afe mzigo ufike.
mzigo ufike. Hiki ndio kikubwa cha kumuombea sana amalize stage aende akatumalizie ile stage nyingine ili tuone kipi ambacho kimetokea na kipi ambacho amekivuna kutoka kwenye hizo stage. Lakini naona tayari speed inazidi kupungua zaidi.
Naona gari kama imekataa. Naona kama gari haiendi. Shughuli inakuwa imeisha hiyo. Ngoja tuone, labda inawezekana akafanya fanya maneva.
Jamil Shabai yuko ndani ya stage.
Jamil Shabaya anakwenda kumchapa sana.
Sio kichekesho ila ni kitu ambacho kinatokea. Ni kitu ambacho kinakwenda kutokea sasa.
Anamkuta ndani ya stage hapo.
Ndio.
Inabidi aishikilie kweli kweli.
Apishe.
Anaweza kumkuta labda kama anaenda nao mdogo mdogo.
Kama mwendo ndo ule na kuna kilomita 4 anamkuta.
Lakini naona kama anaweza kana amesimama. Kwa sababu pale amekuwa amebakiza kama kilomita 2 nafikiri.
Kwenda kwenye flying finish. Kwa makini, breki kumbe zipo. Jamil Shabai, dereva kutoka Arusha, amesema tanzaniteforever.com.
Ndo
Anachukua, kuna kichekesho kimoja lakini kitakitoa siku nyingine, kinamhusu Emmanuel Limo katika stage hii, katika kona hiyo.
ndio.
Siku moja nitakitoa.
Wa hu Al-Azghar.
Ali Asghar Papu kuja ndani ya hiyo stage, ndani ya circuit. Mashabiki wanataka kuona Papua anakuja kufanya nini kwenye stage hii ya nne, anakuja kutupa kitu gani?
Ndio.
Angalia mashabiki hao, lakini kachukua very easy, amechukua very easy, kachukua very clean.
Kachukua clean kabisa.
Nafikiri ameshaona hapa sasa kinachohitaji mimi ni kumaliza vizuri, yeah.
Ni kumaliza rally vizuri.
Kwa sababu unaangalia time,
Una maintain tu time yako kwamba isitoke nje zaidi ya hiyo.
ukijaribu kuangalia katika time, katika ile stage ya tatu, Sane aliongoza kwa dakika 18 sekunde 30.
Ndio.
Unaweza kuona Sane ametumia muda mchache zaidi ya stage ile ya kwanza.
Okay.
Yani kaibiti time yake. Ile ya kwanza 19:15, hii 18:30. Unaweza kuona alikuwa kwenye pace ya aina gani.
Ndio.
Lakini unaweza kumuona mtu kama Papu katika stage hiyo akishika nafasi ya pili akitumia 19:40.
Kwa maana hiyo Sani amerudishia zile sekundi 3 zilizokuwa ziko kule kwenye super stage, sio?
Amezirudisha kwa kiwango kikubwa tena.
Ndio.
Nafasi ya tatu ikichukuliwa na Ashu 19:47. Kwa hiyo unaweza kuona
Unaona hii stage ya kwanza watu ile time yao ya kwanza wame reduce, eh?
wameibit, yes, kwa sababu Ashu ametumia mara ya kwanza alitumia dakika 20, sasa hivi ametumia 19:47.
Wameirudisha nyuma 20 19.
Ukimwangalia Papu alitumia dakika 19:51.
Ndio.
Sasa hivi ametumia muda mwingi, kachelewa, kuna mahali amenani 19:59. Kwa hiyo unaweza kuona hali ilivyo. Mzee Gurpal no 19:40. Kwa hiyo ametumia muda mchache, sekunde 9 chini zaidi.
Ndio. Chini zaidi.
Yeah, Mzee Gurpal ndo katumia 19:59. Lakini ya kwanza kacheza muda mzuri zaidi Mzee Gurpal. Akiwa ametumia 19 no 19:51.
Kwa sekunde moja.
19:51. Safari amekwenda 19:59.
Kabiti sekunde moja. Au kaenda zaidi.
Karibu dakika sekunde 8 zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kuna mahali labda aliachia kidogo.
Yes.
Ismail tayari anapita, naona amenyoosha kidogo.
Ismail naona kidogo hajakaa vibaya. Tayari ameanza kuongeza pace, anakata vizuri. Anacheza ile ambayo tumeizoea kumuona.
Kula jump.
Yes.
Sasa hivi unaona mistake zile ambazo amezifanya kwenye ile loop ya kwanza
Tayari naona kuna marekebisho makubwa.
kuna marekebisho. Kwa hiyo hata pace unaona kwamba sasa hivi imeongezeka.
Ndio.
Ni kama vile sasa ameshaijua circuit ilivyo. Kwa hiyo pamoja kile anachopewa na navigator na yeye sasa anaweka cha kwake ni kizuri zaidi.
Na yeye anaweka cha kwake ambacho ni kizuri zaidi.
Kwa hiyo anakuwa na correct note. Kuingia kwenye flying finish, anakwenda kumaliza sasa. Shughuli imeishia hapo. Sema yes. Yes. Haya. Sasa mzee anatokea wapi?
Shughuli ipo.
Mzee kapotea.
Kapotea huyu, anarudi huko huko alikotoka.
Mzee kapotea, kaibukia huku sasa.
Huyu huyu na kwenyewe anapotea.
Kapotea tena.
Ana notes au
Naona mswaki.
mswaki huyu hapo.
Naona ameamua kuja kushangilia rally sasa. Ameamua kuja kuwa mashabiki. Mzee Faiz Chandu. So mzee. Anaitwa Faiz Chandu.
Unaogopa kugombana na watu.
Sio tukagombana, tukakosa interview baadaye. Naona mimi nimeitwa mzee mimi. Mimi nafikiri hapa Chandu hana notes.
Yes.
Emmanuel Limo.
Drive on site.
Sio driving on site, tusha driving wrong.
Stage ya pili anapotea.
Asante.
Bana, huyu anaendesha ni Emmanuel Limo ama kuna mtu amekaa ndani ya siti ya Emmanuel Limo?
Kuna mtu kapishwa, naona ataenda kumpokea pale akimfikia fly finish. Maana Ima yuko fire zaidi.
Ya, kuna kitu nakiona kwenye mikono yake.
Ndio.
Yani kula jump, cheza racing line yake vizuri sana.
Asante sana.
Yeah, yani hujatoka.
Yaani hiyo ndio inaonyesha kwamba sasa nakomaa. Huo ndio ukomavu ukiusikia. Safi sana.
Na haja overshoot.
Safi sana.
Anacheza na racing line.
Kabisa.
Yani Mufti Muste nampa notes zile zenyewe.
Anampa zile zenyewe.
Mustafa kweli hapo unafanya vitu adimu. Anaweza kuona jinsi unavyokuja kuja sasa kwenye flying finish anakwenda kumaliza. Nafikiri hii time atazima atakuwa ameibeat time yake.
Yes, of course, nafikiri kwa time ambayo amecheza mwanzo na hii ya sasa hivi nafikiri itakuwa iko zaidi ya vile vya mwanzo.
Ashu aja. Ashu. Mashabiki wanakungojea wewe.
Asante.
Ametulia. I hope atatulia vizuri. Cheza vizuri. Kwenda kuchukua flying jump kule.
Ashu anawaburudisha watu wake. Anajaribu kuwaburudisha watu wake, lakini vile vile anajaribu kuchukua time ambayo itamuweka na kumsogeza mbele zaidi ya hapo alipo sasa hivi. Kiukweli anaitendea circuit haki.
Anafanya ametulia. Katika lugha nyepesi unasema ametulia, anajaribu kucheza na time, ameweza kuongoza stage ya ile ya pili katika circuit hii, na nafikiri anataka kufanya vivyo hivyo kwenye hii ya nne.
Ndio. Kwenye hii ya tatu, ya nne.
Kwa hiyo unaweza kuona nilikuwa tunamzungumzia Emmanuel Limo saa ile kwamba kwenye circuit hii ametumia muda wa dakika 7:31 akiwa ameshika nafasi ya nne. Kumbuka katika ile stage hii ametumia muda wa 7:38. Kwa hiyo unaona sasa hivi ametumia muda mchache zaidi, 7:31, ile ya kwanza ilikuwa ni 7:38.
Na nane.
Stage zilikuwa nzuri, very tough stages, sio stages za kuchukulia vilaini, lakini sisi tumeenda na pesi yetu ndio tumefika mpaka hapa.
Changamoto gani mmekutana nazo, any challenges?
Mabodaboda wengi, watu wako wengine wako barabarani wanafanya hivi. Hiyo tumepata shida sana.
Kwenye stage ya mwisho hapa, labda nini ambacho stage tatu umeziona na sasa hivi tunakuona kwenye stage ya mwisho?
Stage hazina shida, sema nimepata tatizo la clutch na breki, kwa hiyo kidogo kumekuwa na shida, nafikiri inaweza nikawa kati ya namba moja au mbili.
Yeah, we're just going into the last stage. Couple of things we corrected in the notes, a few adjustments to the car, because we're all here to just to test the car and have fun. Let's see how the car behaves so that we can prepare for the big one, for the East African Classic. But so far, the stages have been good. The 30 kilometer, the villages, no much traffic, nothing. A few glitches in terms of organization, but that happens. It was a good event and we've had fun.
All the best. Thank
Thank you.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu tumemaliza hizo stage tatu, tunaenda ya mwisho. Lakini kabla ya kutoka hapo service park tumepoteza dakika nyingi. Gari ili ghafla tulikataa kuwaka. Kwa hivyo Harun ananiambia kuna ka penalty hapo, ngoja tuangalie. Lakini mpaka sasa hivi alhamdulillah, rally nzuri, wamejitahidi after long comeback Tanga. Usambara wakiendelea hivi hivi itakuja kuwa club nzuri.
Stage ya kwanza ilikuwa very tough na ilikuwa very tricky, very tough, lakini imeenda vizuri. Yeah, challenges zilikuwepo, bodaboda nyingi na villages, watu wengi. Sio mbaya, afika barabara pia, yani ilikuwa flat out.
Tunakwenda kwenye stage ya mwisho.
Ndio rafiki, ndio tunaenda katika stage ya mwisho. Tuombe Mungu tumalize salama.
Naam, stage imekwisha anza, mambo ni mazuri kabisa. Mzee Gurpal unaweza kuona akiwa ameondoka katika stage hii ya Circuit ambayo ndio stage ya mwisho kabisa kwa siku hii ya leo. Na afuatiwa na Papu akiwa anaondoka hapo. Tunaweza kushangaa mzee Gurpal ameondoka nafasi ya kwanza, lakini inawezekana Altaf gari inawezekana isirudi tena. Lakini Papu anaondoka nafasi ya pili hapo, na Sani hatumuoni, ina maana Sani naye kashatoka.
Hasani tayari kashaaga.
Angalia gari. I say
Hatari.
bana, hapa dereva yupo, umeona alivyotulia?
Hatari. Hatari.
Yaani kama
Mpaka hata mashabiki wenyewe tunashika vichwa. Kwa sababu hatuamini kama hiyo gari ingetulia.
ingetulia. Kweli ameamua, yani ameamua kwa sababu inaonekana kuna ushindani hapa,
Ndio.
kuna ushindani wa time.
Ushindani upo tena mkubwa
Kwa hiyo anataka kufanya kitu fulani, kwa sababu sasa, kwa sababu kama Sani ametoka, kutakuwa na shughuli nzito kati ya Papu, Gurpal
na Gurpal na
na Ashu.
Ashu
Hapo kutakuwa na shughuli nzito. Wanasema vitakuwa vimeumana. Sasa kwa hiyo lazima kila mmoja apush katika stage hii
ili achukue hiyo namba.
ili achukue hiyo namba, kwa sababu unaangalia katika stage ya 4 Ashu amecheza 7:9. Papu akiwa amecheza, Mzee Gurpal amecheza 7:18 dakika. Alafu ukimwangalia Papu ametumia muda wa dakika 7:22. Papu amecheza muda mchache. Ina maana akachapwa mpaka na Mzee Gurpal.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona hizo namba 1, 2, 3, wakati namba 4 aliyeshika nafasi ya 4 katika stage hii alikuwa ni alishika nafasi ya 3, unajua ni nani? Ni Manuel Limo katika stage hii.
Okay.
Yeah. Alafu Papu kashika nafasi ya 4. Kwa maana hiyo kwamba ndio maana akawa analalamika kwamba gari clutch ilikuwa inamsumbua. Sasa nafikiri amerudi, anataka kuonyesha kitu fulani
Kwamba kitu cha tofauti zaidi.
cha tofauti zaidi. Ismail Taria anarudi katika hiyo pace, tuone nini anafanya. Imran the Fires Chandu. Naona sasa kama ndo kama ameiachia yani. Amechukua kitabu cha mtu nini?
Atakuwa kapewa notice tena.
Naona kama vile sasa kuna kitu tofauti nakiona. Ngoja tuone labda
Ingekuwa watu wanaruhusiwa kubadilisha manavigata ndani ya mchezo, angekuwa kashabadili.
tungekupa mdoe kitabu.
Tungechukua kitabu wenyewe pale. Lakini ndio hivyo tena, inabidi acheze naye mpaka amalize. Akitaka kubadilisha basi ni rally ijayo. Emmanuel Lemo ndio.
Naona Emmanuel Limo, unaona take off ile.
Ima anataka apate nafasi yake, kuna nafasi anaiwania hapo mbele hapo.
Hapo shughuli nayoiangalia mimi nikiangalia kwa time jinsi zilivyo,
Ndio.
nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, yani Ashu, Mzee Gurpal
Papu.
na Papu, kuna shughuli nzito.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia Ima anavyoendesha, hey, sijui anataka kuingia kwenye top 5, lakini unaweza kuona hapo yeye na Ismail Taria pia ukiangalia time zao, pia nako bana, hii inaitwa hii sasa Ashu kama amefungwa nani.
Anataka aingie hapo kwenye top 5.
Hii ndio ile kwamba kama gari inakufa inakufa. Ndio stage hii sasa.
Do or die.
Yani kama gari inakufa ife.
Ife.
Lakini hapa lazima tukaonyeshane kitu.
Ndio.
Hapa ndio hey. Shughuli ni nzito. Stage ni ya mwisho kwa siku hii ya leo. Mzunguko huu ni wa 5 wa mbio za magari, National Rally Championship, ligi ya taifa. Unaweza kuona kabati hilo la Said Bahoza likiwa linaondoka hapo. Huko ndani kutakuwa na mtifu mtifu hatari, kwa sababu nani anatoboa, nani anatoka nafasi ya kwanza. Mtu ambaye alikuwa anapewa nafasi na alikuwa anaongoza Sani amekwisha toka.
Ni Sani.
Kwa tunaweza kuona magari kadhaa yamekwisha toka. Sani ametoka, Shehzadi ametoka, Manvir Birdi ametoka, Musa Mswaki ametoka, Ashu nani Utu, naona naye sijui yupo sijui ameshatoka.
Musa Mswaki. No, utu
Kwa kuna gari kama tano ziko nje ya uwanja. Altaf Munge amerudi.
amerudi.
Yeah, amerudi. Amerudi. Sasa rudi afu uongoze hii stage, nitakuwa nimekuona mtu safi sana. Yani ipe hiyo gari. Kuna kitu naona hapa.
Ndio.
Amerudi, ametiwa funguo kidogo.
Anajua kabisa kwamba amepoteza kwenye ile lap ya 4, kwa hiyo kwenye stage ya 4, kwa hiyo ina maana ndio maana unaona kidogo anajaribu kupush ili apate kitu fulani ya Machai.
Apate time nzuri fulani. Akida. Gari ya mwisho hiyo.
Ndio, na naona Root Closer yuko tayari pale nyuma ya Machai, amekaa tayari kwa ajili ya kufunga stage.
Basi shughuli ni nzito. Tuone burudani, nani anatoboa katika stage hii. Nani anatoka, nani anamaliza, nani hamalizi. Shughuli ni nzito katika stage hii ya Pongwe Circuit.
Na mpaka sasa hivi DNF ni za kutosha 5.
Katika gari 16 gari 5 zimekwisha toka mpaka sasa hivi. Mzee Gurpal unaweza kumuona hapo, naye hataki la kusikia, hataki la kuambiwa. Anaweka mguu kati, cheza na racing line yake nzuri kabisa, kamata. Mzee akikamata flat out anaikandamiza. Ivuteni nakubali bwana. Sasa nyinyi mnaokuja nyuma huko lazima mjitafakari,
Vibaya tena.
tafakari mara mbili. Lakini unaweza kuona mzee anaiachia sasa hivi, mzee anakanyaga. Mzee naona hataki masiara.
Gurpal kwa kweli hakuna shaka juu ya hii pesi aliyokuwa nayo kwa sasa hivi.
Into flying finish.
Papu.
Yuko hapo. Haya, anasema hataki mchezo.
Kabisa.
Inaitwa lala salama. Nani ni nani ndo stage hii.
Hapa ndio itatupa bingwa wa mchezo huu wa leo ni nani. Ni baada tu ya magari kufika yote pale fly finish katika stage hii.
Zitafika, zitafika. Jua ni kali. Watu wanakuambia weka weka weka. Acha. Nenda kazunguke, nenda katokee huko unapotaka kutokea wewe, lakini hapa tunataka utoboe.
Njoo hapa.
Anaitwa Ali Asghar Faza Papu.
Kamaliza stage.
Amemaliza stage, aingia kwenye flying finish. Amemaliza. Ukiangalia time yake, time ya Papu,
Ndio.
time ya Papu katika stage hii ni ametumia muda dakika 7 sekunde 27.
Na mzee Gurpal?
Dakika 7 sekunde 16.
Mzee Gurpal.
Mzee Gurpal yuko fire. Tumia muda mzuri kabisa Mzee Gurpal.
Sana kabisa.
Dakika 7 sekunde 16. Amecheza muda mzuri zaidi ya time yake ya kwanza.
Ya kwanza
Yeah, yani ile stage iliyopita katika stage hii ametumia 7:18.
18
Sasa hivi anatumia 7:16. Ameibeat time yake. Mwanzo alitumia 7:17.
kwa sekunde 3.
Kwa hiyo unakuta anacheza pesi yake iko kwenye 7:16, 7:17, 18.
Sawa, 17, 18.
Yeah, kwa hiyo unaweza kuona ni kitu fulani kizuri.
Kwa hiyo sasa hivi ndio katengeneza ambayo ni nzuri zaidi ya sasa.
Ni nzuri zaidi 7:16. Hapa ndio sasa tunaangalia calculation mwisho. Nani anasoma yuko juu, nani anasoma yuko chini.
Ndio.
Kailesh Chauhan, gari kutoka Mombasa, Ford Escort imemaliza.
Jamil Shabai
Aaron John wanapambana na hali yao.
Tanzanite 1.
Wako ndani ya stage. Mbona pesa imepungua zaidi?
Jamili isingetolewa ile section moja angebaki.
Unaona pesa imepungua zaidi eh?
Imepungua sana.
Anajaribu kukanyaga lakini sasa kule mbona anakwenda vizuri afu kuna mahali anakuja anapoa kabisa.
Labda ni kuchoka.
Kuna mahali anakanyaga, kuna mahali unaona anakuja taratibu. Anakuja vizuri, anakwenda kwenye flying finish.
Amemaliza.
Hapa anasema una hema, yani kuna muhemo ule wa kumaliza.
Ukija huo basi ujue kweli umeshafikia tamati.
Anaitwa Ismail Taria. Anacheza vizuri. Kula jump, cheza safi kabisa.
Asante. Na anachukua line, racing line yake vizuri.
Amechukua line nzuri sana. Amekula jump ile na amechukua racing line vizuri kabisa. Unajua ile jump pale ukija full flat out, ile gari inanyanyuka alafu unakuwa unaiseti juu.
Kapotea, kapotea. Lakini hajarudi nyuma, kaenda akakutana na barabara mbele.
Twende. Tutajua mbele ya safari huko. Unakutana nayo njia mbele ya safari.
Ndio hiyo.
Naona mzee mganga anapambana pale.
Ndio, ili apate picha zake hizi.
Pata picha nzuri. Cheza vizuri kabisa. Ismail Makabub Taria
Ameshamaliza.
anakwenda kumaliza. Fanya mchezo hapo unapotea kabisa. Sasa Faiz naona safari hii yuko kwenye line.
Faiz Chandu. Kaanza nayo mwanzo.
Anapita kule ambapo wenzake wamepita sasa.
Na hapo ndo utakapoona stage ndefu.
Ndefu alafu unaona mbona hii stage mbona kuna vitu tofauti humu. Huku mbona tukupita sisi huku.
Hatari.
Unaona kitu tofauti kidogo. La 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 la. Huku Emmanuel Limo naye ametiwa funguo. Anamtafuta. Ima yuko vizuri.
Ima hana shaka kwa kweli.
Sasa hivi huna shaka unasema acheze rally kwa pesi hii mpaka anamaliza msimu. Tutakuwa tu bana amekula ile jump.
Ni shughuli kwa kweli. Ima sasa hivi anazidi kuimprove. Anazidi kuimprove kwa sababu anacheza, yani huwezi amini jinsi anavyocheza. Yani ukiangalia anavyovifanya ndani ya stage kwa kweli mwenyewe unaridhika navyo.
Fayaz Chandu anazunguka kwenye ma-airpin humo ndani. Kati Ima anaweza kuona gari ikiwa imechafuka visawa sawa. Anatafuta vumbi la Fayaz. Hii kama wanagonga pamoja hii.
Inawezekana ikawa hivyo.
Unaona bado vumbi halijapotea kabisa.
Ima anayo. Ashamaliza.
Unamaliza pamoja bwana. Unagonga na gonga. Na mzee siku nyingine wakati huo Ashu naye kashaingia huko, amekiwasha.
Ashu kwa kweli tayari ameshapata moto.
Pata moto, wanacheza na racing line yake vizuri. Sehemu ambayo ya kuacha anaweka. Unaweza kuona ameamua kuongoza stage zote hizi.
Ndio.
Atakuwa ameweka record ya kwake ya peke yake katika circuit hii.
Ya peke yake.
Bana, katika circuit hii atakuwa amecheza mara 4 na yeye ameongoza Zote.
Asante. Hey.
Nasikia Ashwaja.
Asante, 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 asante sauti hiyo.
Ashwaja. Said Boza.
SB Free Palestine ndio maneno anayoyatamka mwenyewe akiwa ndani ya stage Pongwe Circuit.
Burudani hii unaipata ndani ya Racing Show kwa naye Mohamed Mdoe Kibai, tukikuletea burudani nzuri kabisa katika Racing Show.
Yeah.
Tulikuwa tukishuhudia gari 16 ambazo zilianza mashindano haya, lakini tunaona gari 11
Ndio zilizopo kwenye rally mpaka sasa hivi.
ndio zinazomaliza. Kwa haraka haraka kabisa, Mdoe, unasemaje?
Kiukweli kabisa ilikuwa ni rally tamu, rally nzuri kabisa ambayo watu wameonyeshana kazi ya kuweza kubiti na kuweza kubiti time yako wewe mwenyewe. Vile vile ni watu wameonyeshana kwamba hii ni Tanga yetu na karibu ni Tanga sana. Haswa kwa Ashu na mwenzake Papu wameweza kuonyesha kwamba Tanga na sisi tumo.
Naam, hiyo ndio burudani ambayo umeipata katika Racing Show kwa siku kama hii ya leo, na Altaf akiwa ndio anakwenda kumaliza mzunguko wake na kuonyesha kitu fulani hivi.
Anatufungia
Tunaweza tukaona gari hii ndio Evo 10, kwamba je, Evo 10 hii ipo? Kumbe ipo. Ina power, ndio ina power. Anajaribu kutuambia tu, mara ya kwanza nilivyopita gari haikuwa sawa, nimerekebisha na hivi ndivyo gari inatakiwa iende.
iende
Kwa hiyo msinichukulie poa.
poa
Msinichukulie poa kwamba niko vizuri, hii gari sasa nimeanza kuizoea. Na nafikiri mimi nampa tu Altaf, unaweza kuona hii rally inayofuata nataka kuona pesi nyingine kubwa zaidi ya hii.
ya hii hapa
Yani maki umeshajifunza vingi kwenye hii gari.
sana sana sana.
Kwa tunataka kuona performance nzuri zaidi ya hii. Hii leo kama angemaliza hii leo podium ilikuwa ni ya kwake kabisa.
Tunataka tuone matokeo, tunataka tuone matokeo kabisa kabisa. Ilikuwa inamuhusu
Chai.
na watu bado wanaitambua kwa jina kwa Mauno.
Jina lake ni la Mauno. Japo gari lenyewe lishachoka.
Hiyo Mauno
Lishachoka. Anakwenda kumaliza naye mzunguko wake wa mwisho, na tutakwenda kuangalia sasa nani nafasi ya kwanza, nafasi ya pili mpaka nafasi ya mwisho katika Usambara. Usambara ni club ambayo inafanya NRC yake ya kwanza toka klabu hii imeanzishwa miaka 3 iliyopita. Wamefanya CRC moja na sasa wamekuja kuhitimisha ama kusema mchakato
Kuanza ule mchakato wa kushindanisha National Champions.
National Championship.
Mauno hiyo kaenda kupaki. Safi sana Tanga.
Stage zilikuwa nzuri lakini zilikuwa zinatisha pia, because very fast. Na tulivyoongea kutoka jana bana, kama leo kutoka section ya kwanza tunafinya. Tumejaribu kubinya gari, tumeona Sani yupo few seconds, sekunde chache tu alikuwa juu yetu, lakini tumechukua lead kutoka the stage ya kwanza. Imekuwa vizuri. Baada hapa tujaregeza gari, tukawa tunaweka pace yetu ili tusianguke. Kama kupanda tutapanda, kama Sani akivunja. Asingevunja sisi tulikuwa hatuna chance ya kushinda.
Gari shida nini hasa? Maana naona mmemaliza na changamoto kidogo.
Kuna waya tu imegusa mbele pale, imewaka moto. Tuna hiyo pia imeanza raundi ya mwisho kwenye kilomita 2 tu. Mpaka hapa ilikuwa vizuri. Asubuhi betri iligoma, tukabadilisha tukaweka betri mpya. Gari ilikuwa vizuri. Baada sasa hivi hapa imepiga short kilomita 2.
Lakini tumemaliza ndio moto ikaanza.
Stage one was okay, fast but very technical and a little bit rough in the middle. Again, it opens up. It was quite challenging. It was not just a stage where you just go flat out. It was quite challenging, but we had a very nice pace on it.
Any technical challenges you've
Not really. A few things on the route, you know, they are open roads, so they've tried to close them, but here and there you are likely to find traffic and humans inside. But on average, it was safe. It was nice.
Stage dume ya kwanza na ya tatu dume hiyo ya kilomita 30. Lakini tumepambana, tumechomoka, tunamshukuru Mungu.
Competition na event kwa ujumla unaiangalia vipi?
Event ilikuwa nzuri, barabara pia zilikuwa ni baadhi nzuri, safety ilikuwepo, yani watu wanauelewa sasa hivi. Yani watu sio sana kusogea barabarani, mtu akiona gari ya mashindano inakuja anasogea pembeni kabisa. Kwa hiyo ilikuwa fresh kabisa.
Challenge yote ambayo umekutana nayo kwa siku ya leo?
Pancha mbili kwa wakati mmoja, tairi zote mbili. Hiyo ndo challenge tu. Kufungua sio mchezo, stadi za moto, kila kitu cha moto.
Umepoteza muda wa kutosha.
Nilikuwa ni kama kilomita 200 nimalize ndo nikapasua tairi, nikatembea nayo hadi sehemu ya kumaliza, nikagongesha, nikafungua, nikabadilisha.
Otherwise kwenye stage yako
Stage yangu pale kwenye hii ya mwisho nilopiga nimeambiwa mimi ndo nimepiga fastest time 6:54. Ndo nimeweka rekodi mpya.
kwa umeenjoy watu ile ashwaja.
Nimeenjoy sana na wewe si ndo uloweka ile.
Kwa mashabiki umewafurahisha.
Umefurahi. Kwa nini wasifurahi?
Unawaambiaje mashabiki wako?
Mashabiki wangu, yani rally zinazokuja wajitokeze kwa wingi kwa sababu sasa hivi ndo moto umewaka. Yani ndo kumekucha.
Na mtazamaji wa Racing Show, na ndo tumefikia mwisho wa mashindano yetu ya mbio za magari yanayojulikana kama Usambara Motorsports Club ambao ni NRC 5. Yamefanyika katika wilaya hii ya Muheza huku tuko katika stage za Muheza, tuko stage za Pongwe. Tumeangalia stage tano ambazo zimechezwa kwa siku hii ya leo. Ni burudani tu. Gari kadhaa zimeweza kumaliza kama gari 10 hivi na nyingine zimeshindwa. Sani kashindwa kumaliza, Shezadi kashindwa kumaliza, kina Mswaki nao wameshindwa kumaliza. Ndio changamoto za rally. Tumeweza kuwasikia nini ambacho kimeweza kutokea, lakini kipindi kijacho tutapata kwa undani zaidi kujua matatizo na changamoto kuhusiana na mchezo huu wa mbio za magari ambazo zimefanyika katika mkoa huu wa Tanga. Kwa sasa tuna la ziada. Nafasi ya kwanza umeweza kuona imekwenda kwa Ashu, Ashu Aja wenyewe wamemfurahia. Mambo yamekuwa mazuri sana. Lakini nafasi ya pili imekwenda kwa Al Asgal Papu, ameshika nafasi ya pili, na nafasi ya tatu imekwenda kwa Mzee Gurpal. Mimi naitwa Captain Michael Maluwe. Kwa niaba ya timu nzima ya Racing Show, tukutane tena katika kipindi kingine kijacho juma lijalo. Asante, ciao.